Kwa sababu ya kuja. Salimia jirani yako, mwambie umebarikiwa kuwa katika uwepo wa Bwana. Make sure umesalimia mtu, mwambie umebarikiwa kuwa katika uwepo wa Bwana. Leo ni siku nzuri, siku ambayo ni siku ya baraka na tunafurahia kwa sababu ya uzuri wa Mungu. Siku ya leo ujumbe wangu ninauita ya kwamba Jesus the way, the truth and the life. The book of John chapter 14, Yesu akaongea na mitume. The book of John chapter 14 mstari wa 6. Biblia inasema Jesus said unto him, I am the way, the truth and the life. No man cometh unto the Father but by me. Yesu akamwambia ya kwamba mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu hawezi kuja kwa Baba isipokuwa kwa kupitia kwangu. Wakati tangazo la kwanza hapa kanisani lilipokuwa linatangazwa, nilikuwa ninajaribu kukumbuka na kufikiria. Kitambo nilikuwa ninaogopa sana kifo ama mtu amekufa. Mpaka nikafika mahali nikajua, nikaelewa ya kwamba kumbe tuko hapa duniani kwa muda tu, na kuondoka kwa mwanadamu hapa duniani ni jambo ambalo liko, si jambo tunalolisengenya, ni jambo ambalo liko. Na kutoka hapo mimi hata tukienda mochari naweza ona nikitaka sana kwenda mahali hao watu wamekufa wako. Nimeenda mazishi mingi kusaidia wachungaji wa kizikana, na ninakuwa pale mstari wa mbele kupanga panga watu pale, kwa sababu nilikuja kukubali huu kweli. Na yule mtu ambaye amini kwamba kuna mahali utakuwa baada ya kuondoka dunia hii, huyo mtu naweza kusema ako na mchezo mingi sana. Kuna watu wengi ambao ni marafiki, na sisemi hivyo, unajua tumezoea injili ya kuchekesha. Saa zingine ni vizuri kusikia injili kama hii ili uogope. Ukiogopa utaweza kukaa vizuri, ili usije ukapotea ama ukaspend maisha yako ya baadaye katika mateso. Praise the name of the Lord. Niko na marafiki ninajua ambao tulisoma na wao, wengine tulikaa kwa nyumba moja na waliondoka. Na nikiona hivyo inanifanyanga nifurahie na niweze kuamini Mungu zaidi na kumuogopa Mungu sana, ili nikiondoka na mimi hapa duniani niweze kufurahia pamoja na yeye. Praise the name of the Lord. Nitaanzia kwa kusema ya kwamba Christ is a qualification for everyone who wants to become a child of God. Christ is a qualification for everyone who wants to become a child of God. Yesu ndiye qualification. Ni kama vile unavyoitwa kazi mahali, unaitishwa, unaambiwa uwe na qualification fulani ili uweze kukubaliwa mahali pale. Sasa mtu yoyote anayetaka kuwa mtoto wa Mungu hawezi kufanyika mtoto wa Mungu bila kumhusisha Kristo, kwa sababu Yesu ndiye qualification ya mtu yoyote anayetaka kufanyika mtoto wa Mungu. Hauwezi ukafanyika mtoto wa Mungu bila kukuwa na Yesu Kristo, kwa sababu yeye ndiye atakuqualify kufanyika mtoto wa Mungu. Kwa hivyo watu wote ambao unaona duniani hawawezi wakafanyika watoto wa Mungu isipokuwa kupitia.
Kwa Yesu Kristo. And Biblia inasema ya kwamba in the book of John chapter 1 12, he gave them power to become sons of God. Aliwapatia nguvu wakafanyika watoto wa Mungu, na hiyo nguvu ya kukufanya mtoto wa Mungu inakuja kupitia Yesu Kristo. Kwa hivyo unapopokea Kristo unapokea nguvu ya kufanyika mwana katika ufalme wa Mungu. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Ningependa pia kusema kwamba it is through Christ, it is through him man has been given another chance to live by God. Ni kupitia Yesu mwanadamu amepatiwa nafasi nyingine ya kuishi. Jina la Bwana litukuzwe. Sisi tulikuwa tumekufa katika dhambi, tulikuwa tumekufa, hatukuwa tuishi milele kwa sababu ya dhambi iliyofanywa na mtu wa kwanza. Lakini kupitia Yesu Kristo ndiyo mwanadamu alipata nafasi nyingine ya kuishi. Alikuwa amepatiwa nafasi ya kwanza ya kuishi pale katika shamba la Eden. Hakuna mahali baada ya Mungu kumuumba mwanadamu alimwambia ya kwamba utakufa, lakini mwanadamu alipokosea, hapo ndipo kuishi kule alikuwa amepatiwa kuishi milele katika lile shamba kulifika mwisho, na Mungu akamwambia ya kwamba surely you will die. Na kuanzia pale watu wote walipozaliwa walikuwa wanazaliwa wakikufa, wanazaliwa wanakufa, lakini kupitia Kristo Mungu akatupatia nafasi nyingine ya kuishi milele. Praise the name of the Lord. Ningependa pia kusema there are no any other option on the route to eternal life. Jesus is the only way. Katika njia ya uzima there is no any other option. Hakuna jambo lingine unaweza kufanya uweze kufikia ule uzima ama uweze kufikia ule umilele, uweze kufikia kule kuishi. Christ is the only way. Yesu peke yake ndiye njia ya kukufikisha katika ule uzima. Na wacha nikwambie, mambo haya watu huwa wanayachukulia kimzaa, lakini siku moja ndio utakuja kujua mambo haya hayakuwa ya mzaa, ni mambo yalifaa kuchukuliwa serious hata kuliko masomo. Ni mambo yalifaa kuchukuliwa serious hata kuliko kazi. Ni mambo yalifaa kuchukuliwa serious hata kuliko familia yako. Praise the name of the Lord. Kwa sababu maisha ya hapa duniani ni ya muda mchache tu, whether you like it or not. Ukuwe beautiful ama usikuwe beautiful, uwe handsome ama usikuwe handsome, haujui utachukuliwa wapi, haujui Mungu atakuhitaji ukiwa wapi. Praise the name of the Lord. Lakini swali ni je, wakati wako wa kuondoka hapa ukifika, dakika hiyo ingine tunaweza kukupata wapi? Utaweza kufikia huu uzima ambao umepatiana kupitia Kristo? Praise the name of the Lord. Ningependa pia kusema every word from him is true. Everything in him is real. Kila Neno litokalo kinywani mwake ni la kweli, na kila kitu ndani yake ni kitu ambacho kiko ni real. Unajua, unaweza kuambiliwa mambo, uambiwe kuna dhahabu zinachimbwa Western, na labda yule anakuambia ni kusikia alisikia, na uende upate hakuna, si kitu real. Lakini kila kitu ambacho kiko ndani ya Kristo, huo uhai, huo uzima wa milele ambao uko ndani yake ni kitu ambacho kiko. It is something real, ni kitu real, sio story za abunuwasi. Ningependa pia kusema, for us to get that life that is in Christ, we must follow the steps of Christ. For us to get that life that is in Christ, we must follow the steps of Christ. Na ningependa ujue ya kwamba kuokoka peke yake, unaweza kuwa umeokoka na ukose kufika mbinguni. Ili uweze kufikia uzima wa milele, ni lazima ufuate steps za Kristo. Lazima uishi kama yeye, lazima ufanye kama yeye, lazima ufanye mapenzi yake. Hebu nikuulize, mtu akiokoka alafu aishi kutenda dhambi kuliko hata yule mtu hajaokoka, huyo mtu hawezi kuingia mbinguni. Kwa hivyo kuokoka peke yake hakutamfikisha mtu mbinguni. Lazima ufollow the steps of Jesus Christ ili uweze kufika katika uzima wa milele. Na hapa ndipo watu wengi huwa wanajidanganya, kwa sababu mtu aliokoka na ako kanisani anaishi vile anataka, anafanya vile anataka kwa sababu aliokoka. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tunastahili kufanya vile Yesu alifanya. Tunastahili kuongea vile Yesu aliongea. Tuseme mambo yale aliyoyasema. Praise the name of the Lord. Hakuna njia ingine ya kufika pale isipokuwa Kristo. Ndio mtu mmoja aliimba akasema, nimepata njia, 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 nimepata njia, njia ya uzima. Yesu ndiye njia, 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 Yesu ndiye njia, njia ya uzima. Tumepata njia, njia, njia. Saidia kuimba. Tumepata njia, njia ya uzima, na Yesu ndiye njia, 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 Yesu ndiye njia, njia ya uzima. Hakuna njia ingine ya kufika pale isipokuwa Yesu Kristo. Ningependa tufungue in the book of Romans, Romans chapter 6, the book of Romans, Romans chapter 6, kuanzia mstari wa 6. Biblia inasema, kwa maana twajua kwamba utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye, ili ule mwili wa dhambi upate kuangamizwa, Nasi tusiendelee kuwa tena watumwa wa dhambi. Kwa maana mtu yeyote aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Basi ikiwa tulikufa pamoja na Kristo, tunaamini kwamba pia tutaishi pamoja naye. Kwa maana tunajua kwamba Kristo, kwa sababu alifufuliwa kutoka kwa wafu, hawezi kufa tena. Mauti haina tena mamlaka juu yake. Kifo alichokufa, alifia dhambi mara moja tu, lakini uzima alio nao anamwishia Mungu. Vivyo hivyo jihesabuni wafu katika dhambi, lakini mlio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo msiruhusu kwamba itawale ndani yenu miili yenu ipatikanayo na kufa, ili kuwafanya msitii tamaa mbaya. 13 inasema, wala msivitoe viungo vya miili yenu vitumike kama vyombo vya uovu vya kutenda dhambi, bali jitoeni kwa Mungu kama watu waliotolewa kutoka mautini kuingia uzimani, nanyi vitoeni viungo vya miili yenu kwake kama vyombo vya haki. Praise the name of the Lord. Ningependa kusema every man there, they are either, they are either on their way to life or on their way to death. Nirudie tena. Every man, they are either on their way to life or on their way to death. Na njia ya mauti ni dhambi. Praise the name of the Lord. Njia ya kuelekea katika mauti ni dhambi. Njia ya kuelekea katika uzima ni Kristo. Na kila mwanadamu ambaye ako katika ulimwengu huu ako katika safari, katika njia yake ya kumwelekeza katika uzima ama katika mauti. Njia ni mbili, na kila mtu ako katika yake. Aidha huyo mtu awe ni wa kanisa ama awe sio wa kanisa, kila mtu ako katika njia yake, na ile barabara iko na mahali imwelekezaye. Praise the name of the Lord. Na ninaweza kusema kukua kanisani sio kumaanisha kwamba uko katika njia ikuelekezaye katika uzima. Unaweza kuwa uko katika kanisa, lakini ile barabara unapitia ni barabara ikuelekezaye katika kifo. Jina la Bwana litukuzwe. Njia ya kupeleka mwanadamu kila wakati unapojipata katika dhambi, ujue uko katikati ya barabara ya kuelekeza katika kifo. Na ile barabara mwanadamu huwa anaipitia ni yeye mwenyewe huwa anaichagua kuipitia. Na ndio nilitangulia kwa kusema ya kwamba unaweza kuwa uliokoka lakini ukakanyaga katika barabara ya dhambi. Hakuna ati, wakati tunaposikia ati njia ni mbili, unasikia watu wakisema njia ya kwenda kwa shetani ama kwenda hell ni pana, alafu barabara ya kwenda mbinguni ni nyembamba. Sasa kwa mawazo unaweza kufikiria ni highway Thika Road ambayo ni one way, alafu na kabarabara ambako ni two way. Sasa unafikiria labda Hiyo siku ikifika, kutakuwa na barabara mbili ambazo zinakaa hivyo. Kuwe na barabara moja ambayo ni kubwa, ambayo inapita watu wengi, hiyo sasa ninaenda hell. Na ingine ambako ni kembamba, hapo ndipo tutasukumana. Naambia pastor, songa songa. Praise the name of the Lord. Unaweza kufikiria kitu kama hiyo, lakini sio hivyo. Njia ya kuelekea motoni ni dhambi, ni maisha ya dhambi. Na unajua ni kwa nini hiyo barabara inasemekana kuna watu wengi? Ni kwa sababu watenda dhambi ni wengi. Wale watu huishi maisha ya dhambi ndio wengi. Hakuna njia ingine atufikirie mbinguni hiyo siku ikifika mabarabara zitaletwa. Sasa waambie wale watu ambao ni wa kanisa, kabarabara kenu ni haka. Wale ambao hawajaokoka wameishi katika dhambi na uovu, kibarabara yenu ni hiki kikubwa. Hakuna kitu kama hiyo. Tuko katika zile barabara saa hizi. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kila siku ukiona kuna dhambi imetendeka katika maisha yako, ujue sasa wewe umekanyanga kwa hiyo barabara, uko katikati sasa. Praise the name of the Lord. Na ndio sababu tunastahili kufuata nyayo za Kristo ili tuweze kufika katika ule uzima wa milele. Tunastahili kuongea kama Kristo, tunastahili kuishi kama Kristo ili tuweze kufika pale. Kuokoka bila kuishi na tabia za Kristo kunaweza kukufeli. Kuokoka ni kuzuri, kwa sababu ukiokoka safari inaanzia pale, lakini baada ya kuokoka lazima ufuate steps za Kristo. Praise the name of the Lord. Unajua mtu anaweza kuokoka alafu utosheke tu kwa sababu ya hiyo peke yake, lakini ningependa ujue ya kwamba hiyo peke yake haitoshi. Kuna mambo mengi unahitaji kufanya ili uweze kuwa uko katika steps za Yesu Kristo. Na ningependa kusema kwamba kitu moja ya siri ambazo unastahili ufanye, you must be filled with the Holy Spirit. Hii sio tafadhali. Biblia inasema wale ambao wanaongozwa na Roho Mtakatifu hao ndio wana wa Mungu. Kwa hivyo Yesu alijawa na Roho Mtakatifu alipokuwa hapa duniani. Kwa hivyo na sisi pia tunahitaji tujazwe na Roho Mtakatifu. Na kujazwa na Roho Mtakatifu ni kwa kila mtu ambaye anatamani kufika katika ule uzima ambao tunaupata kupitia Bwana Yesu Kristo. Kwa hivyo nimesema kwamba you must be filled with the Holy Spirit. Jambo lingine, you must love God and your neighbor. Hizi ndizo tabia ama hivi ndivyo unatarajiwa uishi vile Kristo alivyoishi. Na ndio ninaiweka you must love God. Si unaweza jaribu, hapana. This is a must. Upende Mungu na uwapende watu wengine. Kwa hivyo ukiona unaishi maisha ambayo kumpenda kwako Mungu sio kamili, kuwapenda watu wengine pia uko na hiyo shida ya kuwapenda watu, ujue sasa haufuati steps za Kristo. Praise the name of the Lord. Kwa sababu Yesu alimpenda Mungu, Yesu aliwapenda watu, na mtu asiyetembea katika steps za Kristo kuingia mbinguni, hata kama ameokoka, itakuwa ngumu. Jina la Bwana litukuzwe. Ningependa kusema pia, death has no power for them that are in Christ. Death has no power There is no death in Christ. Praise the name of the Lord. Hakuna kukufa. Hata sijui mnastuka. Our mama hapa, Sister Jane, there is no death in Christ. Praise God. Hata ukiona hata kamwili kamekunjwa kameondoka, as long as ni huyo mtu ako ndani ya Kristo, kifo haina nguvu juu ya huyo mtu. Ah, mimi siwezi kukufa. Mimi hata naambianga watu nitakufa nikitaka. Kama Yesu atakawia nione nimezeeka nimefikisha miaka mingine hapo, nitaita kina Ida na hao wengine watakuwa hapo sasa, niwaambie sasa kwa heri. Praise the name of the Lord. Kwa sababu kifo hakina nguvu juu yangu, niko ndani ya Kristo. There is no death. Praise the name of the Lord. Ukiwa ndani ya Kristo there is no death. But kama uko ndani ya Kristo unaishi maisha ya ujanja, maisha ya dhambi, you will die. Sure, you will die. Nakwambia ukweli. Mimi hata sitaki nitolee sadaka. Nakwambia ukweli, you will die. Jina la Bwana litukuzwe. Tutakuwa na wewe upite hivi upitie utapitie na tutakuja kwa mazishi. By the way, mimi si sturi yangu na mazishi. Pana. Nakuambia hivi ili uogope kifo, kwa sababu kifo ni dhambi. Ha, praise the name of the Lord. Ningependa ufungue na mimi in the book of James. Najua hii ni kitabu ambacho tunaweza kuwa tumekisoma. Kifo si kifo, wacha nikwambie. Kifo ni dhambi. Dhambi ndio kifo. In the book of James, James chapter 1, nataka uone hakunanga kifo, kifo inakuanga dhambi. 14, chapter 1 14. Haya, Biblia inasema ni 15. Basi ile tamaa mbaya ikichukua mimba huzaa dhambi. Nataka uangalie huo mstari vizuri. Tunasoma in the book of James chapter 1 ni 15. Inasema basi ile tamaa mbaya ikichukua mimba. Nataka uone safari ya mtu kukufa mahali inaanzianga. Inaanzianga kwa desires, tamaa. Unaangalia kademu hivi kakipita, unaanza kukatamani. Kuanzia hapo umeanza kukanyanga barabara ya kifo. Unakaa hivi unafikiria, unaona udanganya mtu. Unasikia sasa nikimdanganya, unatamani nikimdanganya nitakuwa nimejiokoa kwa hii maneno. Tamaa. Praise the name of the Lord. Do you know kuna watu hata anaweza kukuja kanisa kama hii ni mgeni, anaona ladies wakipita anatamani bibi ya mchungaji na ajui ni bibi ya mchungaji. Tamaa. Then Biblia inasema basi ile tamaa mbaya ikishachukua mimba huzaa dhambi, nayo ile dhambi ikikomaa huzaa mauti. Njia ya mauti ni dhambi. Praise the name of the Lord. Kanisa ya miaka hii watu walihubiriwa kuhusu dhambi wakaogopa dhambi, lakini siku hizi, kanisa la siku hizi watu wanapenda kuambiwa mambo mazuri mazuri, kama ile Uhuru alikuwa anasema maneno tamtamu, lakini yale maneno hata yakiwa matamu aje, ukiwa uko katika barabara ya mauti, you will die. Hakuna mtu atakusaidia.
Utakufa tu. Na hiki kifo ambacho kinaongelewa hapa ni kifo cha milele, na uzima unaongelelewa hapa ni uzima wa milele. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo unafaa uogope sana ukikanyanga katika barabara ya tamaa. Ukiona hata si lazima kuprofesa ile. Actually, unajua ni vizuri Mungu apatiani uzima wa milele kama mandazi. Kuna kujitolea, kuna kujinyima, kuna kusulubisha mwili wako ili uweze kufikia ule uzima wa milele. Mimi niko tayari. Bwana asifiwe sana. Sijui ni wangapi katika ibada hii unaweza kumwambia Bwana, nisaidie tu niweze kuvumilia mambo ya dunia hii, niweze kushinda tamaa. Nikisikia ninatamani kitu kibaya, ninaomba Mungu unikanye, unizuilie ili nisije nikakosa kuingia katika ufalme wako. Wacha nikose mavazi mazuri, wacha niishi single room. Haleluya. Wacha watu wakose kunielewa, wacha watu wakitoka na boyfriend na girlfriend, wacha mimi nisimamie wokovu. Sitaki kutamani vile wanafanya, kwa sababu sitaki kukufa. Nataka kuingia katika uzima wa milele. Jina la Bwana litukuzwe. Wacha watu wapige kona zao wapate pesa, lakini mimi siyuko tayari kuyapeana maisha yangu yote kwa sababu ya vitu ambavyo hazina maana, vitu ambavyo ni vya kuenjoy siku moja, unaupoteza uzima wa milele. Praise the name of the Lord. Kuna mambo mengi tunaweza kufanya tukufanya tutajirike. Tunaweza kufanya mambo yale watu wengine wanafanya. Praise the name of the Lord. Unaweza kuchukua mpango wa kando na uweke, lakini kwa sababu ya uzima wa milele unasema ya kwamba hizo tamaa hazitanikalia. Praise the name of the Lord. Grace, unaweza kupata kimtu kikurentie nyumba ya 4 bedroom, lakini upoteze uzima wa milele. Wacha hiyo kinyumba kikae, wacha kubebwa na gari kukae. Praise the name of the Lord. Wacha kupelekwa outing na hoteli kubwa kubwa zikae, lakini usipoteze maisha yako katika kifo cha milele. Unajua kuna watu wataenda hell kwa sababu ya chips. Praise the name of the Lord. Na wengine mayai ya moto na kachumbari. Napitia mahali na kijamaa na kinakuangalianga vibaya, unasikia mayai ya moto, mayai ya moto na kachumbari, alafu namwambia sinigongewe mbili. Kijamaa kumbe kinatafutanga nafasi kama hiyo. Unaingia hapo unatwanga mayai na mandizi unaongezewa, unapeleka nyumbani. Kuanzia hapo unapoteza uzima wa milele, unaingia katika barabara ya kuangamia. Kuanzia pale, baada ya kukula vitu za mtu, ni nini ingine itatokea? Si lazima ulipe. Hakuna kitu ya bure. Kwanza hapa Kenya. Praise the name of the Lord. Lazima wapendwa, tukue tayari kushinda tamaa zote. Lazima tukue tayari kukataa mambo yale ambayo wengine wanayafanya, ili tusifurahie tu kwa muda tu. Unajua, unasikianga kama rafiki yangu mmoja, nilitamani sana tufanye huduma na yeye. Mwezi mmoja alipatia wasichana watatu mimba. Msichana mmoja alikuwa wa Tharaka, mwingine alikuwa wa Murang'a hapa Makuyu, mwingine alikuwa wa Timau. Na hata unaweza shindwa huyu jamaa ametembea hizo safari zote aje. Lakini huyu jamaa, wale watoto, mmoja ndiye alizaliwa akiwa hai, au wengine walizaliwa akiwa amekufa, na ni kijana mdogo tu, kwa sababu alikuwa amekanyanga katika barabara ya mauti. Wacha nikwambie, ukiishi maisha ya dhambi, shetani atakuua. Kuna Mtu pastor ananiambianga story yake vile huyo mtu kulienda hivi akafanya vituko akapata ukimwi na alikuwa mtu wa kanisa. Unaangalia just kutamaa tu, tamaa inakuingiza katika kifo, na tunakuja tunakula mchele tukikusindikisha. Praise the name of the Lord. Tunakushindikisha, lakini tunajua wewe sasa umepoteza kila kitu, umeanguka zote. Jina la Bwana litukuzwe. Wacha watu wasikupende, lakini uingie katika ufalme wa Mungu. Wacha upoteze pesa. Pastor, wacha ukae kanisa ya watu 10, lakini uingie mbinguni na hao watu. Usiwahi fika hata siku moja ukakufa moyo kwa sababu kanisa haijajaa. Wacha upeleke hao watu 10 mbinguni kuliko upeleke watu 500 jehanamu. Jina la Bwana litukuzwe. Unajua mtu mmoja ambaye ni mchungaji alienda mazishi. Na hii maneno nawaambia ni mzuri kwanza, ndio uogope dhambi. Kama hiyo ndio itafanya uogope dhambi, ni mzuri usikie. Alipoenda mazishi ya mshirika, alikuwa amekufiwa na mtoto. Sasa mchungaji akasimama akawaambia ya kwamba baada ya mazishi akawaita, akawaambia hata kama mumekufiwa, the grace of God will be sufficient to you. Huyo mzee wa hiyo boma akasema, huyu mchungaji haelewi, anatuambia aje neema ya Bwana Yesu itatutosha. Baada ya miaka kama 3 ikahappen mke wa yule mchungaji naye akakufa. Jamaa akajijaza, yule ambaye kijana mtoto wake alikuwa amepasa, akasema naenda kwa hiyo mazishi. Huyo mchungaji alituambia neema ya Bwana inatosha, nataka tuone hiyo neema sasa, tuone kama itamtosha yeye. Jamaa kuenda mazishi kwa sababu ya kitu kingine, ni kupimia aone mchungaji vile atabehave. Na ndio sababu ni vizuri kuwa serious katika hii safari. Sasa yule mchungaji siku ya mazishi, sanduku ikaletwa hapo, akaenda pale akasema afunguliwe mwili, akasimama kwa hiyo mwili akaiangalia, akapatiwa maika, akaambia watu, sikizeni niwaambie, huyu ni mke wangu ninayempenda sana, lakini hata kama ameniacha, ninajua the grace of God will be sufficient to me. Praise the name of the Lord. Yule mzee akashangaa, akaenda kwa mchungaji akiwa amenyenyekea sana, akamwambia, nilikuwa nimekuja kuona hiyo neema ya Bwana Yesu. Haleluya! Si neema ya Bwana iwatoshe hata nyinyi. Praise the name of the Lord. Neema ya Mungu itawatosha. Hata kama watakuja wafagie wote, msiogope. Kifo hakina uwezo juu yenu. Mtaishi milele pamoja na Kristo, na neema ya Mungu itawatosha. Hata kama watakuja wabebe viatu zote, je, usiogope. The grace of God will be sufficient to you. Praise the name of the Lord. Na si wao peke yao, hata wewe labda umefinyiliwa na mambo, labda ni kutuambia hujatuambia, but may the grace of God be sufficient to you. Jina la Bwana litukuzwe. Neema ya Bwana inatosha. Hata kama tutatembea bila viatu, as long as neema ya Mungu iko, najua itatutosha. Hata kama labda tutakaa miaka kidogo, kama hatuna manyumba, hatuna chochote, as long as neema ya Mungu iko, najua itatusaidia. Bwana asifiwe sana. Salimia jirani yako, mwambie neema ya Mungu. Watu hawasalimiani. Nataka kusikia ukisema neema, mwambie jirani yako neema ya Mungu inakutosha. Hata kama ni nini unapitia, neema ya Bwana inakutosha. Amen. Kwa hivyo tulikuwa tumesema death has no power for them that are in Christ.
Na kuna kitu moja ningependa kusema leo. Ukipata katika maisha yako kuna dhambi huwa inajirudia kila time ukienda katika maombi, you are repenting one sin. Unaweza kuwa uko katika bondage, uko addicted na hiyo dhambi. Ati hakuna wakati kukipatiana nafasi ya maombi utakosa kumwambia Mungu, niliiba pesa ya mtu nisamehe. Ukikuja tena, niliiba pesa ya mtu nisamehe. Nililala kwa Kamau nisamehe. Praise the name of the Lord. Unajua kabisa, and you know, wacha niwaambie, especially wale watu tumejazwa na Roho Mtakatifu, watu ambao tumetest vipawa za mbinguni, jiangalie sana. The book of Hebrews, I think chapter 6, inasema kwa yule mtu ambaye ameonja vipawa za mbinguni na nguvu zijazo, yule mtu akitenda dhambi, akianguka, hakuna damu ya kumfanya upya tena. Kwa hivyo ukifanya dhambi kila siku na wewe umeokoka, umejazwa na Roho Mtakatifu, you know the truth, unajiweka katika hatari ya kupoteza maisha kwa sababu ya vitu hazina maana kabisa. Praise the name of the Lord. Better boyfriend ya kuache, lakini usiyapoteze maisha yako. Better hata upoteze kazi. Kuna watu wamewahi kusema mimi sitalala na my boss, wacha nipoteze kazi, lakini nisipoteze maisha yangu. Praise the name of the Lord. Ni ombi langu ya kwamba katika hili kanisa letu kutapatikana watu ambao watapoteza kwa sababu ya ufalme wa Mungu. Yesu akasema watakaopoteza kwa sababu ya ufalme, praise the name, watakaopoteza maisha yao kwa sababu ya ufalme watayaokoa. Kwa hivyo unafaa uokoke wokovu ya kusema hata niko tayari, wakitaka kuninyonga waninyonge, lakini siko tayari kuyapoteza maisha yangu. Wacha nipoteze huu mwili, lakini najua maisha yangu yako salama. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo watch sana, kama kuna dhambi huwa unarudia mara mingi na unajua kabisa ni dhambi, ni vizuri ufunguliwe katika hicho kifungo, kwa sababu ukiendelea katika ile maisha utapoteza maisha yako. Utakuwa unafanya, unakuja unatubu, hata hatujui umetubu, lakini unajua repentance must be followed by change. Ukitubu ni vizuri, lakini baada ya kutubu, kule kutubu kunafaa kufuatwe na kubadilika. Ukienda leo ukimwibia mtu na ukuje kwa Mungu mwambie Bwana nisamehe, baada ya pale kusamehewa unafaa ubadilike, uache kuiba. Ukikuja hapa kwa Mungu mwambie Bwana, mimi ni mzinzi, mimi ni msherati, lakini ninaomba unihurumie, unisamehe. Akikusamehea unafaa ubadilike, uachane na uzinzi na usherati. Lakini hauwezi kuwa utakuwa unaenda unalala mahali umelala, unakuja sali, unakuja unamwambia Bwana, ninaomba unihurumie, unisamehe, unasamehewa. Haya, the following day unaingia, ukikuja hapa Friday, Bwana nihurumie. Kwani utahurumiwa mpaka lini? Praise the name of the Lord. Shukuru Mungu ni mzuri. Ingekuwa ni mwanadamu, hata hiyo huruma ya kwanza ungepata. Ukisamehewa dhambi, hakikisha umebadilika. Unajua kuna maisha unaweza ishi hata Mungu haone wewe ni mtu wa mchezo.
Aone kama wewe ni mtu hata uko na madharau na yeye. Unawezaje enda ulale kwa Kamau ukuje mwambie Mungu nisamee, alafu uende tena ukuje mwambie Mungu nisamee na uende hata tena? Seriously? Sisi hata hatuhitaji kujua. Najua sisi tunapeana uzima. Hata sisi tutakuwa tunapewa, wengine wakipewa. Tutakuwa tumepanga laini. Praise the name of the Lord. Pastor, tutakuwa tumepanga laini. Na mimi natamani tupatane huko tukiwa kwa laini. Basi ananiuliza, umeona Titus? Naangalia nyuma hivi. Namwambia ndiye yule pale. Itakuwa mzuri ama ni aje je? Lakini ukiangalia kwa hiyo line uone hujaona Jessica, unaanza sasa kusema, oh, ukiona Jessica kwa hapa, kwa katika kibarabara ile kingine, lakini si wewe Jessica. Ni example napeana. Praise the name of the Lord. Lazima tukue serious. Hakuna mchezo kwa hii barabara wapendwa. Hebu imagine upoteze maisha yako kwa sababu ya boyfriend ambaye atakufa. Najua kuna watu, mimi nimeona mambo mengi. Na juu nashianga na pastor, kuna mtu tuliishi na yeye pamoja, alikuwa anakunywa, alikuwa mdada mrembo sana. I think ni last year. Akakuja amekunywa pombe sana. Nikaenda kumhubiria, nikamwambia, woi, hii nyumba iko na watoto wadogo wa sister yako. Hawa watoto unawafundisha nini? Anaenda kwa bash ama party. Si siku hizi mnasemanga ni kutake drink. Si ndio Jessica? Wale wanataking, najua wewe ni wa kanisa. Sasa kwa hiyo party mtu anakunywa kadogo kadogo, anaongezea kengine, alafu baadaye analewa. Sasa huyo dada nikamhubiria, hakuokoka, akaniambia wacha niende, nitakuja niokoke siku moja. Do you know hakumaliza one week, hii Thika Road hii alipata accident, walifanya accident mbaya, wote mpaka boyfriend mwenye alikuwa kwa hiyo gari alikufa, alibaki peke yake. Na alipobaki saizi hawezi kuongea, hata huwezi mhubiria ati utamhubiria aokoke. Saizi anapatiwa chakula na mipira, ni mtu hata Mama Ida anamjua, tulikuwa tunaishi kwa plot moja. Amepoteza maisha yake kwa sababu ya boyfriend, na boyfriend akapoteza maisha yake. Usiwahi tishwa na mtu juu ako na gari. Hapana. Afanye atupoteze uzima wa milele kwa sababu ya gari, ishindwe. Praise the name of dada wazuri kama ndugu wazuri kama nyinyi. Na wengine siku hizi kuna clip nilikuwa nimetumia pastor wanaongea vile kuna roho ya Jezebel inatawala, halafu inafanya wandugu wasikie kukua na vimama. Mtu hataki kutake responsibility, unaanza kufikiria vile unaweza pata kimama Runda ama Karen. Kuna kidriver hapo V8. Praise the name of the Lord. Usitamani hiyo maisha. Usitamani. Usiwahi hata kuota. Hata ile siku utaota, amka mbio, upige raundi mbili kwa nyumba, alafu ukuje useme hapana, hiyo ndoto nimekataa. Jina la Bwana litukuzwe. Unajua kuna wasichana walipoteza their virginity kwa sababu ya vitu hasina maana. Labda ungekaa maisha matakatifu, uolewe na harusi kubwa, lakini ulipoteza kwa sababu ya chocolate, kwa sababu ya cake ya your birthday. Praise the name of the Lord. May God have mercy upon us. Aweze kutusimamisha tuweze kuishi maisha matakatifu. Nikimalizia hiyo hiyo ya repentance must be followed by change. Hebu angalia katika maisha yako kama baada ya kutubu kama kuna change huwa inapatikana katika maisha yako.
Ningependa pia kusema we must seek God and stay away from sin, kwa sababu dhambi ndizo kifo. We must seek only God and stay away from sin. Jambo la pili, love God not the world. Umpende Mungu peke yake, lakini ulimwengu uuchukie kabisa katika maisha yako. Jambo la tatu, obey God, obey the word of God, not your appetite. Mambo yale huwa unasikia ukiyatamani, mambo yale ambayo unasikianga unayahitaji na sio mazuri, haustahili kuobey hizo hisia. Obey the word of God, obey God, utafika katika uzima wa milele. Tusimame na miguu yetu.